Kama marafiki tumetembelewa na daktari, mwalimu, musician na mavyeo kibao vingi ambavyo sisi hata hatuvijui. Naye si mwingine ni Dr. Musa. Make some noise for Dr. Musa. Karibu sana Dr. Musa. Karibu tena kwa hapa. Wow. Kama una hivyo piga tena makofi. Piga makofi. Wow, unajua mimi nafurahi sana na kufurahia mno Dokta kwa sababu ya moyo wako mzuri wa upendo, wa kusaidia, kufanya vitu vingi tu ambavyo vinamhusu Jehova.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Wow, unajua marafiki zetu huwa wanakuona nadhani, lakini hawapati nafasi ya kukufahamu.
Mm. Okay. Okay.
Unajua sometimes unajua maisha yetu haya
Mm.
yanasaidia sana waamini
Yeah.
kupata moyo, kuendelea mbele, unajua. So nadhani wakikufahamu hata kwa ufupi itapendeza kidogo, si ndio?
Yeah.
Wow, karibu sana dokta.
Asante sana. Habari ya muda huu marafiki. Ya, mimi naitwa Musa Mpayo, hilo ndio jina langu kabisa kabisa. Ni daktari pia wa wanadamu, lakini ni msaikolojia pia. Ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mchungaji ya na mengine.
Wow. Wow.
Ya.
Kwa hiyo umesema ni wanasaikolojia.
Ya.
Wanasaikolojia hivi ni kweli yani wakikuangalia tu wanajua unachowaza?
Hawajui unachowaza, ila saikolojia ipo katika maeneo mengi katika mwili wa binadamu. Mimi nina saikolojia ya sura, kwa unaweza kumwangalia mtu alafu kaona, unajua uso wa mwanadamu una kila kitu cha kwake.
Ah.
Kwa hiyo unaweza kujua huyu mtu ametabasamu lakini ndani analia, huyu mtu analia lakini nje tu anacheka.
Okay. Okay.
Vitu vingi, mtu huyu ana hasira au hana hasira, mtu leo ameamka vibaya, yuko namna gani, ana mawazo sana au hana, ya, ana madeni sana.
Mm. Okay. Mm. Okay. Du. Sawa. Wewe una madegree yani ama una mabachelor sio ni nini yale ama una level.
Nikutoe tu hofu kwamba hayo yote si msingi sana marafiki. Kikubwa awe nacho ni kwamba ile taaluma ulionayo inaweza kumsaidia mtu.
Mm. Mm.
Hicho ndio cha msingi.
Okay.
Makaratasi sio issue sana. Mtu anaweza kuwa na profesa, anaweza kuwa na madigrii 100, 300, 400, lakini hawezi kuyabadili kutoka kuwa taaluma kwenda kwenye msaada wa mtu. Tunachohitaji ni watu ambao ana kitu lakini kinaweza akiongea na mtu, mtu anavuka kutoka eneo moja kwenda jingine.
Okay. Mm. Oh.
Yeah.
Umesema pia wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah.
Ushawahi soma labda makoleji yale ya nini pia?
Yeah, tunasoma mara nyingi, lakini neno la Mungu pia ni kitu ambacho tunasema ni chuo huru.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni nzuri kusoma ili kupata tafsiri nzuri kwa wanadamu.
Okay.
Lakini neno la Mungu ni kwa sababu ni huduma, maana yake unayo ndani yako, ni kitu kipo.
Mm. Oh.
Unapojifunza sasa wewe mwenyewe unapata muda. Biblia ipo, haziuzwi bei kubwa sana, lakini zipo hata kwenye viganja.
Mm. Okay.
Lakini uwezo wako sasa wa ile ari, shauku ya kusoma.
Mm. Sawa.
Watu wengi wanapenda kusoma Biblia, lakini unakuta anasoma Biblia moja tu, anasoma tu ya Kiswahili labda moja tu.
Mm. Mm.
Hata ya Kiswahili anasoma tu labda toleo moja tu, lakini ukisoma Biblia matoleo mbalimbali alafu ukafuatilia hadithi za kwenye Biblia kwenye vitabu vingine, kwa sababu unapoona kwenye Biblia mtu ameandika labda Petro, kuna kitabu kinachomuhusu Petro na maisha yake.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa unaweza kumsoma Petro ukajua vizuri maisha ya Petro ni haya.
Yeah. Okay.
Yesu kwenye Injili ukamsoma, lakini kuna vitabu ambavyo kuna watu wamechimba wanajua huyo Yesu kwenye maengo mbalimbali, ukazisoma hizo.
Mm. Okay.
Lakini unasikiliza na wengine wanaofundisha neno la Mungu, kwa sababu kufundishana ni kitu ambacho ni cha milele.
Sawa sawa. Mm. Oh.
Hakuna anayejua. Ukikuta mtu anasema anajua, basi ujue ameshafika tayari kwenye kaburi lake.
Sawa sawa. Ukijifanya unajua unakuwa tayari umefika kwenye kaburi lako. Kwa hiyo penda kujifunza.
Yeah. Mm.
Umeichukua hiyo rafiki yangu?
Yeah.
Umeichukua hiyo? Kuna kitu kinaitwaga kusudi.
Yeah.
Ama kwa Kienglish wenyewe wanasemaga purpose.
Yeah.
Sio purpose, ni purpose.
Mm.
Purpose.
Purpose. Kienglish chenyewe hicho.
Sawa.
Hivi kitu ni nini?
Kusudi hii ni sababu.
Okay.
Ukisikia kitu kinaitwa kusudi ni sababu ya kuwepo. Yaani Kiswahili kizuri, ukisikia kitu anasema kusudi ni sababu ya kuwepo. Mtu aliyetengeneza hii meza hakuwa na kusudi kwamba nimetengeneza meza. Lakini wewe unayeitumia ndio unapaswa kuanza kujua kwani kusudi la huyu kutengeneza hiki ni nini. Yeye alikuwa na mpango pengine wa biashara, pengine ameona mtu anateseka kuweka vitu, pengine. Kwa hiyo sasa wewe ndio unaweza kulitengenezea kusudi kulingana na namna unavyochanganua hapo. Kwa mfano Biblia anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, hilo sio kusudi. Watu wengi wanasema hilo ni kusudi. Hapana, hivyo ni mpango. Mtu anapanga kwamba tufanye mtu.
Kumbe kuna tofauti ya mpango na kusudi.
Tofauti kabisa.
Hey, sawa.
Huo ni mpango tu na huwezi jua aliwaza nini. Inawezekana alikuwa amesongwa na kazi nyingi, anaona hakuna wa kumsaidia pembeni yake, hebu tufanye mtu kama sisi bwana. Lakini kusudi linaanza pale mbele, akatawale, akafanya.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio kusudi linaanzia pale kwamba okay, kwa hiyo tunamfanya huyu mtu akatawale. Huyo mtu sasa anayetawala inatakiwa ili alipate kusudi lake yeye aangalie engo gani yupo kwenye kutawala.
Okay.
Kwa sababu ni kama vile ukienda sehemu kuna sherehe, kila mtu yupo pale, lakini kila mtu ana kusudi lake.
Okay.
Kuna mwingine sababu ya yeye kuwepo pale ni ajira, ni cameraman.
Oh, wow.
Kuna mwingine ni sababu anaoa, kuna mwingine ni sababu anaolewa.
Okay.
Kuna kwa kusudi haliwezi kufanana hata kama watu 100 wako sehemu moja.
Okay.
Kila mtu anakuwa na la kwake. Sasa kusudi lililowekwa la jumla, nendeni mkatawale. Lakini sasa unapotawala unatawala nini?
Okay.
Ndio inatakiwa wewe uangalie amani yako. Injili ya Kristo ipo. Wewe kwenye injili ya Kristo ni nini unakipenda? Hiyo engo yako yenye amani hiyo ndio inatengeneza kusudi lako.
Oh, sawa sawa. Hivi ni wazi kuwa kila aliyefanikiwa ana kusudi. Yaani amelifahamu kusudi lake.
Hapana. Sio sababu.
Okay. Okay.
Kufanikiwa ni matokeo.
Yeah. Okay.
Sio kila aliyepata ushindi ni kwa sababu amecheza vizuri. Kuna mwingine amepata ushindi kwa sababu alimkimbia adui.
Okay.
Kuna mwingine alipewa. Unajua kuna zile pasi hata zingine unakuta tu kipa ndio kakosea, akakupa, umefunga goli mkaenda kulinda.
Okay.
Kwa hiyo unaanza kushangaa tu imekuwaje Aston Villa kamfunga Man U au Man City. Kwa hiyo sio kila aliyeshinda, hata waliofanikiwa sio kila mwenye fedha kwa sababu anafanya kazi sana. Sasa kusudi ukiwa nalo ndio utagundua hicho kitu. Kwa sababu usipokuwa nalo utakuwa unaumia.
Okay.
Wale nilisoma nao sasa hivi angalia wana hali nzuri. Yule ambaye yani angalia wenzangu wote niliozaliwa nao wameolewa. Angalia kusudi ni tofauti, yani kusudi ni tofauti.
Okay.
Sara wote aliozaliwa nao wa kipindi chake walikoma hedhi na yeye alikoma, lakini swala la mtoto kwake likawa tofauti, akapata mtoto baada ya vyote hivyo. Kwa hiyo hakunaga vitu vya jumla.
Oh. Wow.
Ukijua kusudi utajua kwamba hauwezi kwenda na mkumbo.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni kitu cha msingi hicho.
Oh, wow. Sasa dokta,
Na
nimewahi kushuhudia mara kadhaa kuwa wengi waliolifahamu kusudi, unaona kabisa huyu jamaa amejipata, huyu anajua kusudi lake yani. Unajua wale ambao tumewaona hivyo wanapitia dhiki nyingi sana yani. Bwana yani kutoka hili hili hapa hili hili. Sasa sometimes mpaka unasema hivi, mbona mihangaiko mingi, si bora starehe tu yani. Sasa why majonzi, why vilio wakati mtu anapambania kusudi lake? Why?
Kusudi ni safari.
Okay.
Kupambania kusudi,
Sio destination yani.
kupambania kusudi ni safari.
Okay. Okay.
Destination ni mwisho, na sio mwisho wa maisha yako, ni mwisho wa mwanzo wa mafanikio yako.
Okay. Oh yeah.
Yaani pale ambapo mtu alikuwa hana simu kabisa, kama destination yake ilikuwa ni kupata simu, huo sio mwisho wa kupata simu.
Okay.
Ila ni mwanzo wa kuanza kutumia simu. Kwa ndio maana utaona leo ana iPhone 6, baada ya miezi 6 ana iPhone 8, ana Tecno sijui nini, lakini mwanzoni yeye lengo lake kubwa lilikuwa ni kupata tu simu.
Okay. Okay.
Alikuwa hana simu.
Okay.
Sasa watu wengi wanakwama wapi kufikia lengo la kwanza la kusudi lao? Ni safari njiani hapa inaharibiwa. Leo natamani niongee engo moja tu inayoharibu safari za wengi, ni mahusiano.
Walio kwenye mahusiano.
Yeah, najua kila mtu atakuwa yuko kwenye mahusiano.
Au mko single wote?
Yeah. Sasa asilimia kubwa ya vilio na huzuni zinapatikana kwenye mahusiano.
Haya.
Na mtu akishaharibiwa hapo, anakuwa ameharibiwa tu, sio kwenye mahusiano, anaharibiwa kwenye maisha. Kwa sababu kuna mtu kwenye mahusiano amehusiana na mtu ambaye hawajui wanahusiana na nini. Mwisho wa kujua kwamba kumbe huyu mtu nilikuwa nahusiana naye, kumbe hatuhusiani na kitu chochote, inamuumiza kiwango cha kuona maisha mazima sio ya msingi kwake.
Unakuta mtu anahusiana na mtu ambaye labda sio sahihi. Nasema
Sasa hivyo vitu ndio nataka tuviongele. Mahusiano yanaharibu vipi watu?
okay.
Watu wanaharibika kwenye mahusiano, alafu mahusiano yanaharibu maisha. Umaisikia watu wamejiua kwa sababu ya mahusiano. Watu wamehama miji kwa sababu ya mahusiano.
Yeah. Okay.
Watu wamehamisha kusudi. Yani mtu alikuwa hata malengo tu ya kawaida, mtu alikuwa mwalimu anahama, mtu anaacha kazi, mtu anahama mkoa, mtu anahama nchi, mtu anaanza kuchukia watu wote. Kuna watu anaacha kazi yani kabisa, yani kwa sababu, kwa hiyo anakuwa ni kwa sababu tu mahusiano yameenda vibaya.
Okay.
Sasa leo tutaangalia hapo vitu walau 7 vinavyoharibu mahusiano, ambayo mahusiano yanaweza yakaharibu kusudi la mtu.
Okay. Ah, sawa. Tumeanza na mahusiano, si ndio? Mimi naomba unieleweshe na mimi na marafiki zangu hapa tuelewe yani. Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaharibu kusudi kwenye mahusiano ni kutojua mtu ninayehusiana naye na kwa nini ninahusiana naye. Si ndio? Hebu naomba utuambie kitu kidogo hapo hivi kwa mtu gani sahihi na purpose ya kuhusiana.
Yeah.
Yes.
Mahusiano ni tunasema ni majadiliano.
Okay.
Ni majadiliano ya watu wawili wanaotaka kuanza safari fulani. Kwa watu wanaposema tunaenda Mwanza, tunaenda Arusha, tunaenda Mbeya, tunaenda Zanzibar, tunaenda wapi, watu wawili wana safari yao.
Oh. Okay.
Sasa safari kwa mfano labda ni ndoa. Changamoto ni nini inafanya isifikie ndoa?
Okay.
Ndio haya tunataka tuyaongee leo. Kwenye hayo mambo 7 utajikuta tu umejua kwamba aha, kumbe kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Ah, sawa. Kwa hiyo ni majibu yote ambayo nahitaji mimi na marafiki zangu yapo huko, au sio?
Utayapata hapo kwenye hayo mambo 7 nikiyaongea.
Ah ah.
Kwa hiyo kila mtu atajua aha, kumbe hata mimi nilikosea hapa. Kuna watu leo wanasema mimi sipendi tena, mimi sitapenda tena.
Au wanaume wote ni
Kuna wanaume wote ni yes. Sasa kila mtu anasema hicho cha kwake, mimi siko hivi. Kitu gani kimefanya hayo? Shida haipo kwa huyo mtu. Yaani ukikutana na mtu yote anasema mimi nilikuwa na mpenzi wangu hani, sio wimbo. Yaani anasema mimi nilikuwa na mpenzi wangu amenifanyia 1 2 3 kwa simpendi. Tatizo sio huyo, tatizo ni yeye.
Okay. Sawa.
Yaani tatizo namba 1 kwenye jambo lolote ni wewe. Linaanza na mimi. Kwa yule unayemnyoshea hivi hivi vinne viko kwako. Kwa ukisema tu yule aliniudhi, wewe ndio, yani wewe ndio umesababisha kuudhi. Kuna mlango umeuacha wazi, ndio maana kapita.
Okay. Du.
Hata ukisikia mtu anasema yani amenizungumzia mambo yangu yote, aliyajuaje? Siku wewe kuna siku ulimwambia
Kweli da.
amefanya hiki na kile, amefanya imefikaje huko?
Okay.
Amenichezea tu, mwendo ulikuwa ni ndoa, ikawaje akakuchezea kabla ya ndoa? Maana kuna mlango mwenyewe uliruhusu.
So kuna vitu ambavyo ni mtu mwenyewe unavifanya vinakujeruhi baadaye, afu unaanza kumsingizia shetani.
Sawa sawa.
Wakati huo shetani anakuwa anavuta shisha pembeni kule, anatulia, kwa anakuwa anashangaa.
Oh. Hebu cheka kidogo. Hebu pige cheko lako lile.
Hizi changamoto ukizivuka, utakuwa umeshinda pakubwa, na utaepuka vilio vingi. Ya kitu cha kwanza ambacho kinaharibu watu wengi sana kinaitwa kuamini sana, kuamini mapema. Watu wengi sana wamelizwa hapo. Too much trusting, error trusting. Yaani mimi ilikuwa hivi nikamkaribisha kwangu, hata kama marafiki wa kawaida tu, wala sio mahusiano labda ya mume na mke, mahusiano tu ya marafiki wa kawaida. Mimi nilimkaribisha kwangu, alisema yeye ana nini, nini, lakini alichonitendea nini? Kwa nini hivyo vitu amemtendea? Kwa sababu alimwamini sana.
Sana. Okay.
Watu wengi wanalizwa, wanatapeliwa, wanauawa, wanafanyiwa vitu vibaya. Watu wanaenda huko wanaitwa kwenye kila mtu ana historia zake zile ambazo za kuumiza. Mtu akwambia tu nilienda mimi chumbani kwake wala nilikuwa sina hili na lile, lakini alichonifanyia. Too much trusting.
Trusting.
Alimwamini sana. Na kwa nini watu wanaamini watu sana?
Sana.
Kwa sababu ya mavazi ya kazi.
Okay.
Nilivyomuona mimi ni mchungaji, nikaona singeweza kunifanyia hivi. Nilivyomuona mimi ni nabii mkubwa vile, au ni mwalimu, mbona ni mtu anafanya kazi fulani, mbona ni polisi kabisa. Lakini sheria au kanuni ya dunia inasema never trust a person. Kanuni za dunia zipo mbili tu.
Okay.
Usimwamini binadamu, na ya pili inasema kumbuka ya kwanza.
Yaani usimwamini?
Binadamu, hiyo ni sheria namba 1. Sheria namba 2 inasema siku zote kumbuka hiyo ya kwanza.
Ah.
Usimwamini binadamu. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye magari watu wanakumbusha kwa amini Mungu tu. In God we trust. In Allah maswabirina. Unaona magari yameandikwa andikwa mambo mengi yanayohusu hiyo trust, kwamba ni hakikisha unamwamini Mungu tu. Binadamu haaminiki. Na ni wakati gani ambao unatakiwa usimwamini mtu hata kidogo? Ni wakati wa furaha. Yaani kama mimi hivi tunapocheka tunafurahi, ndio wewe rahisi kunidhuru. Kwa sababu ukinipa maji hapa sitakunywa, si rafiki tunacheka. Ukinipa sumu nitakunywa.
Yeah.
Ukinipa yaani chochote utakachofanya, kwa sababu tuko kwenye furaha. Ndio maana hata wanaotapeli wanatapeliwa na mtu ambaye anacheka naye. Yaani mpaka nilimtamsha mpaka kwa mama.
Sawa sawa.
Mama akaniambia, "Eh, sasa huyu umepata sasa ni mtu." Lakini ndio ameiba hati ya nyumba. Alafu nyumba yenyewe ni ya urithi. Mimi nitaenda wapi? Watu wanaanza kuvuta unga, watu wanaanza kuwa mateja, lakini chanzo kinakuwa ni too much trusting. Na huu ugonjwa upo sana kwa ndugu zetu ambao ni marastiboni wa Mungu kwenye kuumbwa, ya kuliko upande wa wanaume.
Okay. Oh. Wanajijua malasti boy.
Ya.
Yes, on to the next one.
Yani manake wanawake.
Oh.
Wanawake ndio last born wa Mungu. Yani aliumbwa Adamu first born, alafu last born akawa ni mwanamke. Kwa hiyo hao wenzetu wanaumia sana, wanatendwa sana, lakini kwa sababu wanaamini sana.
Okay. Sana.
Never trust a person. Hata siku moja.
Never trust. Never trust. Sawa. On to the next one.
Lakini kitu cha pili ambacho kitaharibu kusudi, kwa sababu unaharibu mahusiano yako mwenyewe, ni kuwa mtafuta makosa. Kuna mtu amejiweka kutafuta kosa kwenye kila jambo. Yaani kwenye kila kitu.
Okay.
Yaani yeye yupo kutafuta kosa. Yaani wewe uko huko, yeye anasema huyu atakuwa yuko wapi? Yupo kwa wanawake zake. Ukirudi hiyo simu ngoja niishike, lazima atakuwa na chat na wanawake. Yaani yupo kwenye negativity, yupo kwenye upande wa kutafuta tu kosa. Sasa mtu yeyote anayetafuta kosa, maana yake umejiandaa kulia. Maana yake umejiandaa kuumia. Umejiandaa kukosa amani, umejiandaa kuumizwa. Ndio maana unatafuta makosa kila wakati. Yaani unakuta habari zake, story zake nyingi, unatafuta kosa.
Sawa.
Hapo huwezi kufika destiny, kwa sababu ukishatafuta kosa la mtu leo, baada ya siku 3 4 5 atasema huyu sio mtu sahihi.
Oh.
Ya, sio mtu sahihi. Kwa hiyo, lakini kwa nini usitafute makosa? Ni kwa sababu ukweli daima huwa unajitenga na uongo, na uongo haukawii kujulikana.
Sawa sawa.
Kwa ni kuvuta subra tu. Umehisi kitu, umeota kitu, umeona kitu, vuta subra. Ukweli kuna siku utajileta, alafu mtayamaliza vizuri.
Lakini ukiwa unataka utangulie kila kitu, kutafuta kwa nini, kwa nini, kwa nini, utakuwa mtafuta makosa, inspector.
Okay. Mm. Mm.
Mwisho wa siku inspector wewe utaachwa, na wengine wataendelea.
Okay, sasa daktari, mi hapo na kitu nataka uniambie.
Naam.
Mtu kabisa nimemuona yani huyu amezingua. Huenda labda hajajua. Umeona kabisa amezingua. Na ni kosa kabisa amefanya, si ndio? Na kanuni inasema usitafute makosa.
Usikae mkao wa kutafuta kosa, wa kutafuta kosa.
Msikae mkao. Okay, utafuta kosa. Hapo hapo vipi sasa yani hapo kama nikimpatia hilo kosa afu kama niko kwenye mahusiano naye na break up naye, au kama ni rafiki yangu anakuwa ni sio mwana tena. Kwa nini sifanye hivyo?
Ya hiyo utakuwa umekiuka kanuni na mwisho wa siku utaumia mwenyewe.
Mm.
Na ndio maana leo wamefika watu wanaosema mimi sipendi tena. Kwa nini?
Mm.
Alimwamini wa kwanza, akatafuta makosa, akagundua na chiti, akamwacha, akamwamini na wa pili akagundua. Alipofika paka wa sita akaona kumbe hao watu ni wa hivi hivi. Kwa nini?
Mm.
Alijiweka kwenye upande wa kutafuta. Nitakiwa uwe upande wa kuvuta kamba ije upande wako, kumfanya mtu afurahie uwepo wako, kufanya mtu awe wazi kwako.
Okay. Mm. Okay.
Ndipo unaweza kurekebisha tabia ya mtu yeyote yule, kwa sababu kadri mtu anavyokuwa upande wako atakuwa rafiki.
Mm. Mm.
Rafiki ataongea ukweli, atasema mimi kinachonishinda ni hiki, mimi hapa ninapotingwa ni hapa.
Oh. Mm.
Lakini kadri ambavyo unakuwa unatafuta makosa, mwisho wa siku na wewe utakuwa mkosa.
Mm. Sawa sawa.
Ya, kwa sababu unapotafuta makosa na wewe kuna makosa utakuwa unayafanya, ama utakuwa unakosea adabu au unakosea heshima, namna unavyoongea, namna unavyofanyaje, mtazusha moto.
Mm.
Baada ya moto maisha.
Wenzetu wa FIFA wanakuambia play fair, be positive. Wow. On to the next one.
Kitu cha tatu ni kwa nini mahusiano mengi yanayumba.
Wow. Mm.
Ni kitu ambacho tunasema ni matarajio yaliyozidi, too much expectation.
Mm. Okay.
Yaani mtu leo, kuna mtu yuko hapa nadhani akipata mwanaume
Mm.
amepata yote. Yaani yeye na ukoo wake anajiweka kwenye upande wa kupona.
Mm.
Ndio maana kuanzia hapo hapa anaanza.
Mm.
Umeme ukiisha, baby umeme umeisha.
Yeah.
Maji, kodi, mjomba wangu anaumwa, kaka yangu aliumia kisigino kwenye mpira, bibi yangu alikuwa anakata kuni, sasa fanya hiki na kile, sijui nyumbani kuna msiba wa jirani yetu.
Mm.
Kwa nini? Anataka ufahari kwenye kila jambo.
Okay.
Mahusiano hayapo hivyo.
Mm.
Yani, mahusiano ni kama mtu kununua simu.
Mm.
Mwanaume akinunua simu au mwanamke akinunua simu, hakuna anayemkumbusha kuweka vocha.
Sawa sawa.
Ni mahitaji ya kupiga au kutuma message yatafanya aweke vocha.
Mm.
Kwa hiyo matunzo yanatokana na wajibu.
Okay.
Unawajibika kiasi gani? Unapowajibika vizuri kwa mtu wako, na yeye anajisikia deni, anaona kabisa huyu napaswa awekewe vocha, afanyiwe hiki na kile.
Mm.
Hakuna mtu anayesema badilisha housing ya simu, ni wewe mwenyewe.
Mm.
Hakuna mtu anayesema toa kioo, peleka kioo si wapi, ni wewe mwenyewe.
Mm.
Utaenda unaona kioo kimevunjika, utahangaikia kwamba hiki lazima nikitoe.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa ni sawa na mwanamke na mwanaume, kwamba kadri mwanamke anavyodai ndivyo anavyochokwa, lakini kadri anavyokuwa mpole ndivyo anavyotafutiwa sababu ya kutunzwa.
Okay. Mm. Mm. Ah, ah. Wanawake kwenu wapole. Sawa, sasa daktari,
Naam.
umezungumzia hiyo kitu ya expectations.
Yes.
Mi niko kwenye hatua za mwanzo mwanzo za mahusiano. Kama una ubinti sahihi kweli yani, si ndio? Alafu nikaweka matarajio nikasema namuoa. Hiyo na yenyewe si too much expectation au?
Yes.
Mm.
Ni too much expectation kuona ndoa siku ya kwanza tu.
Mm.
Yaani unamuona mtu afu unaona na ndoa hapo hapo.
Mm.
Ona uhusiano mzuri kwa huyo mtu.
Mm.
Hivyo vingine vinajileta kwamba huyu kwa tabia hizi, kwa sababu ndoa ni checklist.
Mm. Yes.
Mwanaume yoyote awe anaandika au haandiki, ana checklist.
Mm. Mm.
Ndio maana anaweza akamwacha huyu akaenda kwa huyu.
Sawa sawa.
Watu ndio watabaki, aliyemwacha mbona pini, Alafu ameenda wa kawaida, checklist imegoma.
Mm. Okay.
Kwamba nyie mnamuona ndio ni
Checklist. Checklist kwa maana gani? Unajua hatuelewi yani checklist.
ya mwanaume yoyote automatically ana vitu vyake anavitaka kuviona.
Okay. Ah, vigezo fulani.
Kwa hiyo watu wanataka waone tu sura, makalio, sijui nini, lakini mwanaume hataki hivyo. Mwanaume anataka aone vitu vyake, na kuna vitu amevichora yeye kwenye viganja, anatamani kuona labda tabia ya aina fulani, aina fulani ya heshima, aina fulani ya maneno, aina fulani ya dhoruba inavyotulizwa.
Okay. Mm. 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 Okay.
Kwa sababu moja ya vitu vitatu ambavyo kila mwanaume anapenda kwa mwanamke, cha kwanza ni namna anavyotuliza dhoruba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kukiwa na hasira, machafuko, magomvi, mwanamke anakuwaje? Kama anachukua stuli nini, ataachwa tu, anaona huyu hamna kitu.
Mm.
Lakini kama anatuliza dhoruba kwa kutaka jambo liende mezani, mwanaume atasema huyu ni mtu ya hakurupuki.
Mm. Okay. Du.
Lakini kitu cha pili kwenye uchumi, ataangalia pia namna yake anavyo wasilisha hoja za kiuchumi.
Mm. Sawa sawa.
Mwanamke miezi mitatu hajakushauri chochote kuhusu mambo yako ya uchumi, kutafuta maendeleo, kufanya nini, unakuta unasema hiyo checklist imegoma.
Mm. Mm.
Unasema huyu ndio maana wanawekwa sasa, huyu ni wa kuchezea, huyu ni wa kumwangalia kwenye kuoa.
Okay. Mm. For future wenyewe wanasema. Da, on to the next one daktari.
Yes, next one, ukitoka kwenye matarajio makubwa, basi inakuwa ni
Wow. Mm. Mm.
kuna kitu tunasema kupenda kuliko pitiliza. Too much love.
Okay. So ni tofauti na expectation.
Yeah. Kupenda tu. Yaani kuna mtu ananiambia nimempenda yani kwa moyo wangu wote.
Okay.
Hakuna upendo usio na sababu.
Mm. Mm.
Yaani Yesu ametupenda alafu akafa msalabani. Kwa hiyo amelipenda kanisa kwa sababu amelifia.
Okay.
Wewe unampenda huyo mwanaume sana, amekufanyia nini? Kwenye mwendo wa mahusiano. Mwendo wa mahusiano ni kujitambulisha, posa, mahari, uchumba, ndoa.
Mm.
Wewe mko naye miaka 4 hajafanya huo mwendo hata kidogo, maanake hajakufanyia kitu. Hata kama amekununulia simu, hata kama analipa kodi, lakini hajajitambulisha, hajatoa posa, sio mchumba, sio mke, wewe ni garasa tu kwake.
Eh.
Sasa kwa nini umpende?
Mm.
Kwa kupenda kunaanza kwa hatua. Mkikutana inakuwa 0. Amejitambulisha unampa 20.
Mm.
Imeisha, umeisha na 20 yako. Ameendelea posa, unamuongezea inakuwa 40, unamuongezea inakuwa 80.
Eh. Mm.
Siku amekuoa unatimiza 100, unasema nampenda huyu ndio wangu.
Okay. Na neno love, yani your love, what is love? Penzi.
Na hata watu wengine unakuta hata anapohubiri anasema mwanamke anapaswa kutii, mwanaume kupenda.
Eh. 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 Mm. Penda. Eh.
Lakini Paulo anayasema yote mawili.
Mhm.
Kwenye Waefeso anasema enyi wake watiini waume zenu, alafu anasema enyi waume wapendeni wake zenu.
Mm. Mm.
Kwenye Tito kule anasema na nyie wazee, akina mama wazee, wafundisheni akina mama vijana kuwapenda waume zao na kuwapenda watoto wao.
Mm. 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 Okay. Mm.
Lakini kwenye upande wa kutii hivyo hivyo tena anasema hata Yesu alitii mpaka mauti.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo kila mtu lazima awe navyo.
Mm.
Sasa upendo ni nini? Upendo ni kujitoa au kujitolea maisha yako kwa ajili ya mwingine, hasa nyakati za kuachana.
Mm. Eh.
Yaani zile nyakati ambazo una sababu ya kumwacha, una sababu ya kumtupa huko, lakini unamsamehe na unaambatana naye.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inaitwa upendo. Ila sio maneno.
Okay.
Maneno ya I love you huo ni upuuzi tu.
Sasa daktari, waga kuna kitu fulani ndani yani, unajua ukiwa unampenda mtu yani kuna kitu fulani hivi, si mnanielewa marafiki zangu? Mnanielewa? Kuna kitu fulani unakisikia ndani hivi, nikia ni nini kile?
Ile ni shauku.
Okay.
Kwa wale wadada ambao wanavua chupi mapema.
Mm. Daktari huyo jamani, msishangae jamani.
Wale ambao wenyewe mahusiano siku mbili tatu tayari ushamjua kila kitu, utaona kila kitu kinapungua kwa mwanaume, kwa sababu shauku inaisha kadri mtu unavyomuona bila nguo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na ndio maana wanaume wanaongoza kuomba picha za utupu. Naomba picha, picha, huna picha ya hivi, huna picha ya vile, ili amalize ile shauku. Yaani amuone, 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 shauku ile iishe, afu baada ya hapo anaanza kumuona wa kawaida tu.
Yeah, okay.
Ndio maana sheria ikawekwa kwamba usigawe mpaka siku ya ndoa, ili shauku isije ikaisha, afu hata kuoa.
Mm. Sasa watiifu kwenye ndoa huko shauku ikaisha.
Sasa huko kwa sababu ni kwenye ndoa tayari kuna mafundisho ya namna tofauti.
Eh. Ah.
Kwamba huko umeingia ni sehemu nyingine.
Du.
Lakini shauku ukimalizana nayo, mwanaume anamaliza shauku mapema, alafu ile ndio inaitwa kukinai baada ya hapo. Baada ya shauku ni kukinai tu. Ndio maana unaweza kuona wewe unayemng'ang'ania na kumpaparikia, kuna mtu yani anamuona boya tu, anaona wewe ni ex yule, yani ex.
Mm. Mm.
Ndio maana hata wazuri wana ma ex, eh? Maana yake na wenyewe kuna mtu alimaliza shauku zake alafu anamuona kawaida tu.
Eh, bwana. Da.
Shamaliza. Ya, labda nimalizie kitu cha sita afu niende cha saba.
Mm.
Cha sita ni changamoto iliyopo kwenye mahusiano ambayo inaweza ikaharibu mpaka kusudi lako,
Okay. Mm. Hapo.
ni kuhusiana na mtoto.
Okay. Mtoto kwa maana gani?
Yani dating immaturity.
Okay.
Yani wewe umeshakomaa, unaanza kuwaza vitu vikubwa vikubwa, unakutana na mwanaume umri ni mkubwa, lakini bado yeye hajakomaa kwenye hivyo vitu unavyoviona wewe.
Mm. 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 Mama.
Yeye yupo kwenye kuchezea chezea, wewe unawaza ndoa, hamfiki.
Eh. Okay. Ah.
Mwanamke umemwona ndio ni mzuri, mbona kama anafaa kuingia kwenye ndoa, lakini ni mtoto.
Mm. Mm.
Anayoyawaza yeye sio hayo.
Sawa.
Matokeo yake mtajikuta mnapoteza muda hapa katikati. Kile ukisema tukatoe posa, anasema mimi unaona bado, labda mwakani au baada ya miaka miwili mitatu, ngoja kwanza nile maisha.
Mm. Mm.
Maana yake unakuwa umedate immature person.
Okay.
Umehusiana na mtu ambaye sio right person, sio mtu kamili kwa wakati huo.
Okay, yani okay, right person ni mtu mwenye ana
Right person maana yake ni mtu ambaye umekutana na mtu ambaye ana mawazo kama ya kwako kwenye jambo mnalotaka.
eh.
Yaani wewe unataka ndoa na yeye anataka ndoa.
Okay.
Ndio maana ukienda kwa kahaba hapo nje anataka, alafu unaanza kumwambia ai la haya mambo, hii biashara mnazozifanya jamani, hata kama umemchukua na hizi biashara mnazozifanya hivi huoni kama ni dhambi? Yaani ndio kumbe na date mtoto eh? Yaani wewe ukiniona mimi tayari ni kahaba. Yaani maana yake na wewe uwe kahaba ndio uje sasa unichukue makoma kahaba wawili twende lodge.
Okay.
Sio wewe unakuwa mchungaji mimi kahaba, hamtaiva.
Mm. Mm.
Kwa unapo date pia lazima uulizie wewe lengo lako ni nini? Hiyo ni swali muhimu sana.
Mm. Okay.
Lengo lako ni nini?
Da.
Mimi nitakuoa mimi, okay. Sawa. Kwa hiyo chochote atakachokitaka hapo ambia, oa sasa.
Uh-huh.
Unataka kunioa?
Eh.
Oa. Utakipata.
Du. Jamani.
Atakimbia kama ni mtoto atakimbia. Kwenye mahusiano ni muhimu sana kujiepusha na kushusha thamani ya mtu kwa sababu ya muonekano.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hii tabia ya watu shangaa, kosa limefanyika ndio, lakini anaanza na tatizo nyewe wanawake.
Mm.
Yaani nyewe wanawake bwana sijui hivi. Ile unamfedhehesha mtu, unamshushia heshima yake. Tatizo nyewe wanaume bwana wa siku hizi.
Mm.
Yaani haudate na wanaume wa siku hizi.
Mm.
Upo na huyo mtu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ng'ang'ana na huyo mtu wako. Kwa hiyo usimisgrade mtu. Kuna watu wakiona tu tattoo, tukachora tattoo, sijamuoa kwa sababu ya ile tattoo.
Mm. Mm. Okay.
Tu. Tattoo ni mapito tu, mtu kaipata kwenye mapito yake ya maisha, haimaanishi chochote.
Mm.
Mtu anavaa. Kwa hiyo mwingine anasema sikumuelewa kwa sababu alivaa suruali kimebana afu ni nini. Kwa hiyo watu wengi wana grade watu kwa muonekano wa siku moja. Lakini hiyo kitu inawakosti sana hata wanawake.
Mm. Okay.
Anasema alinifuata tu, lakini alivyokuwa vile hajanyoa, amenuka, sijui ametoka shambani yule. Mimi hapana bwana, mwanaume wa vile.
Wanawake hao.
Hiyo ni siku moja, sio kila siku yuko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo imekosti wengi sana. Mtu anaambia yule anakutaka, anataka kukuoa, vile alivyo.
Mm. Mm.
Vile alivyo. Lakini vile alivyo mara nyingi inakuwa ni siku moja. Huyo huyo unayedhani amevaa jeans, anavaa suti pia, anavaa hiki pia, anavaa kile pia. Kwa usigrade mtu kwa interviews, kwa namna unavyoongea naye utajua akili yake ikoje.
Okay.
Akili yake ikoje.
Sawa.
Akili ni kubwa kuliko mwili, kuliko umri.
Mm. Okay. Akili ni kubwa.
Kuna mtu kuliko mwili, na kuliko umri.
Chukua hiyo mtu wangu.
Kuna mtu ana miaka 24 lakini akili yake imeshapevuka kiwango cha Kukabiliana na mambo mbalimbali makubwa unayotaka.
Mm.
Lakini kuna mtu ana miaka 40 akili yake ni haijakuwa kiwango cha kukabiliana na hayo mambo.
Okay.
Kwa hiyo wewe chunguza hicho unachotaka wewe, akili yake huyu imefika hapa. Usigrade kwa vitu vinavyoonekana.
Okay.
Wengi sasa hivi wanaolia ni wale ambao wanasema mimi siwezi kuolewa na mtu hana hela. Walioolewa na watu wenye hela ndio wanaolia kwamba ni kweli anaishi kwenye jumba kubwa, anaendesha gari zuri, lakini hana hela. Kwa sababu hela sio za kwake, ni za huyo mtu. Kwa hiyo yeye anapewa tu kama watoto wengine pale, kwamba unaenda wapi? Haya mafuta utajaza pale sheli full tank. Kwa hiyo hamna cha kusema cha hela, kwa sababu mtu mwenye hela kila kitu anacho. Saluni anambia nitampigia simu nani, utaenda pale, nenda, utaenda utafanya. Sijui nini nini, utaenda. Wanaanza tena kuangalia, bora nirudi kule kwa sababu si huku sasa nina hela, nina maisha mazuri, lakini sina shilingi 10 mfukoni.
Sawa, daktari, mimi nataka tuidadavue vizuri hiyo kitu.
Naam.
Mimi na marafiki zangu tunataka tuelewe kitu. Kuna point fulani hivi tuliongea kuhusu checklist.
Yeah.
So mimi na checklist yangu.
Yeah.
Mwanamke pale ana checklist yake, si ndio? So what if kwenye checklist yangu, tuseme ya mwanamke, hayupo mtu ambaye anaonekana ana muonekano ule ambao haueleweki yani.
Yeah, checklist inaunganika moja kwa moja na kusudi la mtu.
Yani kwa maana hiyo daktari, nataka sasa yani utuelekeze pia hata kuandika hiyo checklist hiyo.
Sawa, ndio naanza hapo kwamba checklist inaunganika na kusudi na maono moja kwa moja.
Okay.
Kwa sababu mtu akisema labda ni mkulima, maana kwenye checklist yake atakuwa anaweka, yani nipate mwanamke ambaye ana idea za mazao, anapenda mashamba, anapenda kwenda masokoni, anapenda hiki.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu hivyo atakuwa anaviangalia kwamba hiki. Kwa hiyo atakuwa anamuuliza, dada vipi? Hivi shambani, shambani nani? Mimi wakuniata shambani, unaponiona mimi shambani, kuna unaicancel. Wala upigani naye, okay? Hiyo imeisha. Vipi tukikupa biashara ya kuuza mahindi sokoni unatoa shambani? Mimi mahindi mimi. Hivyo hivi niangalie vizuri wewe. Niangalie mjumbe chini, chini mpaka juu, juu mpaka chini. Unaika. Wala ugombani naye. Sababu hutakiwi kugombana na mwanamke.
Okay.
Ya, kwa unaiweka tu okay. Mwisho wa siku unakata mawasiliano, unaendelea na kutafuta checklist nyingine.
Sawa sawa.
Adamu alikuwa na checklist. Kwa hiyo alikuwa na wazo la Adamu kupata mke alikuwa la Mungu. Mungu aliuona upweke, aliona kitu anachosumbuka nacho Adamu kwenye wanyama wengine wako wawili wawili.
Chukua hii mtu wangu.
Kwa hiyo yeye akawa anatafuta. Ndio maana Mungu alipomlaza usingizi, alipomletea mbele, akaangalia kwanza checklist. Ndio maana jibu lake halikuwa asante. Akasema huyu ni nyama katika nyama zangu, huu mfupa. Kuna vitu kwa alikuwa anaviangaza, huu mfupa.
Huyu Adamu.
Huu hapa umeweza.
Huyu Adamu huyo.
Yeah, hapa umeweza. Sasa checklist ni zaidi ya muonekano. Ya, checklist ni zaidi ya muonekano.
Okay.
Checklist maana yake wewe kwa mfano ni mwalimu au unahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo kwanza kuza hicho kitu chako.
Sawa.
Anza kuhubiri, au kama ni kuimba, anza kuimba. Halafu unapoonesha checklist, maana yake hakuna mwanamke atajileta kwako mwimbaji kama na yeye kwenye checklist hana hiyo ya mwimbaji.
Okay.
Checklist huwa zinagongana hivi kwamba wewe unapiga chombo, nilikuwa natamani mimi nipate mtu anayejua kupiga chombo. Sasa hivi vingine ndio vitaendelea baada ya hapo. Kwa hiyo unakuwa unaangalia mimi nataka huyu. Kwa hiyo siku unaanza kumuuliza sasa. Hivi siku nikiwa nimealikwa kuimba mkoani, nimeenda labda wiki mbili tatu. Na mimi hapana. Mimi nikiolewa mume wangu atakuwa haendi popote, baby we.
Yeah. Hicho kivumu.
Unaicancel, unaendelea, maisha yanakuwa hivyo mpaka utajikuta umeijaza. Lakini checklist inakuwa na vitu vinne vya muhimu uwe navyo. Kitu cha kwanza, tabia unazozipenda wewe.
Yeah.
Yaani wewe unapenda usafi, labda unapenda unapendi tabia ya ulevi, upendi, labda unapenda music, unapenda vile vitu. Kwanza unabidi unaiweka kwamba kwenye checklist yako a match kwenye tabia hizi.
Unaandika kwenye daftari ama kwenye kibao cha moyo?
Unaandika kwenye kibao cha moyo wako, lakini hata kama utaandika kwenye daftari, kuna watu wanaandika mpaka wanachora, anamchorea Mungu mpaka figa, sasa Mungu namtaka kama huyu.
Sawa sawa.
Ya, na Mungu sio dhalimu.
Wewe.
Mungu huwa anasikia na huwa anatenda.
Yaani Mungu nataka hiyo piga hiyo.
Ya. Ya, imani, hiyo inaitwa imani. Ya, hiyo ni imani.
Hallelujah.
Kwa hiyo checklist ni muhimu, unaisolve, lakini mwanamke pia usijipeleke tu kwa sababu umemwona tu Instagram, umemwona Facebook.
Okay.
Wanawake wenzetu wako dhaifu sana.
Yeye mwanamke anaongozwa tu na hii milango mitano ya fahamu, atakachokiona au atakachonusa.
Mm.
Yaani mwanamke anaweza pita tu kwa sababu ana perfume nzuri, anaangalia nani? Hey, baba jamani.
Mm.
Hey, basi yani ndio, yani ameshafuta vingine vyote, amempenda hiyo perfume. Amesahau kwamba hiyo perfume imenunuliwa tu, lakini tabia zipo ndani.
Mm.
Anaenda huko anashindwana, anasema hamna, nilimshindwa. Lakini alimshindwa kwa sababu ile siku ya perfume alienda akampa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo amemshindwa kwenye neno la amenichezea.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inajikuta anaheshimu checklist. Lakini wale wanaoheshimu checklist zao hata uje namna gani.
Ah. Mm. Mm.
Ndio maana kuna wale wanawake wanasema mimi kwenye hili tutapambana, tutabadilisha hivi, lakini hivi hivi vitatu hivi. Kwa lazima unakuwa navyo vile hata vinne vya msingi: tabia, muonekano ni kitu cha msingi.
Mm. Okay. Sawa. Mm.
Usichukue mtu ambaye kimuonekano hakuvutii, matokeo yake utakuwa mchepukaji tu.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni kama ni mwanamke yani amesimama kweli kweli. Kama ni wanaume handsome.
Kila mwanamke unayemwona duniani anamfaa mtu fulani kwenye checklist zake.
Yeah. Okay.
Kila mwanamke anamfaa mtu fulani, kila mwanaume anamfaa mtu fulani.
Mm.
Kwa hata wanawake na hivyo hivyo, kuna mwanamke anapenda mtu mrefu, mwanamke anapenda mfupi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akimkubali mrefu, kuna hasa akimkubali mrefu kwa sababu labda ya hela au kwa sababu ya nini, siku ataenda tu kwa mfupi kuchepuka.
Mfupi kama mimi hivi. Mm. Mm.
Kwa hiyo atakuwa anazichukua huko kwa mrefu, anaenda kwa mfupi kuzimaliza. Kwa sasa sio nzuri.
Mm.
Angalia checklist yako vizuri kwenye tabia, kwenye muonekano, unataka muonekano wa namna gani, lakini kwenye maono.
Mm. Mm.
Checklist kwenye maono ni muhimu sana.
Okay.
Unataka mtu wenye maono gani?
Okay.
Na kitu cha nne kwenye familia, unataka ujenge familia ya namna gani?
Mm.
Unaweza kuenda na mtu anakuambia mimi sitaki kuzaa, alafu wewe unataka watoto 7, anakuambia mimi nataka wawili.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kwenye familia yako uiweke kwamba mimi familia yangu nitataka hivi.
Mm.
Je, yeye anaingia hapo? Kama haingii, dump.
Mm.
Wanasema early dumping is better than
Let dumping.
yani kumwacha mtu mapema ni afya kuliko kusubiri kwa sababu ya huruma ili muachane huko mbele kwa vituko.
Mm.
Hapana.
Okay, unampa muda eti.
Yeah. Hakuna kumpa muda.
Wow, daktari.
Naam.
Tumepata madini mengi, mengi sana. Tunaelekea tamati kabisa wa kipindi chetu cha Marafiki Talk na daktari.
Naam, naam.
Tunaomba neno moja hivi la shukrani hivi.
Of course mimi nawashukuru vijana.
Mm.
Mtume Paulo alipokuwa na vijana, kwa mfano wa kijana mmoja ambaye ni Timotheo, akasema kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako.
Wow. Mm. Mm.
Kwa hiyo na wewe nakupa hilo kama neno la mwisho, asiwepo mtu wa kudharau mwendo wako kwa sababu tu wa muonekano wa leo. Yaani usitake hivyo kudharaulika na usijiweke kwenye nafasi ya kudharaulika.
Mm. Mm.
Paulo anaongezea anasema, wewe mwenyewe Timotheo uwe kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika imani, yani wewe mwenyewe namna unavyojiweka, aina ya watu unaokaa nao, aina ya maneno unayoongea, aina ya vitu unavyotamani kurushiwa. Yani kuna mtu hapa sasa hivi simu yake unaweza kumrushia chochote na hana shida.
Mm.
Lakini kuna mwingine hata picha tu unaamua, unafikiria mara mbili mara tatu kwamba nirushe kwake huyu kweli asije akanizodoa.
Mm.
Sasa huyo maana anajithamini, yani kuna vitu ameshafunga milango. Sio kila mtu akushike bega, sio kila mtu akushike mkono, sio kila mtu akukisikisi tu amekukumbatia kumbatia na wewe unakumbatika.
Mm. Okay.
Yani huyo maana unajionyesha kwamba bado akajakuwa. Kwa hiyo mtu asiudharau, lakini wewe kuwa kielelezo unavyovaa, yani bora uwe na nguo moja kali hata kama unairudia mara mbili. Bora uwe na msimamo wako mmoja, kila mtu anajua na ataufuata.
Mm.
Kuliko kila mtu akuchukulie poa tu, yani poa tu. Mtu yote anaweza akakwambia vipi sasa? Kwa nini nikupigia simu tutoke baadaye? Yani kwa unaonekana kama dampo, kama kajalala fulani hivi. Yani inabidi unamjibu moja kwa niaba ya wengi mpaka kila wanapokuona wanakuwa na heshima na wewe kwamba yule sio mchezo mchezo.
Mm. Wow.
Yeah.
Wow. Daktari, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako na tumejifunza mengi sana. Yaani shukrani mno. Umebarikiwa mno. Wow. Mpenzi wangu, natumaini umejifunza vitu vingi sana katika kipindi hichi. Na ulikuwa na mimi Godlisten Steven Makopudo, kijana niliyeamua kuacha kila kitu nikamfuata Kristo. This is Masanja TV and we do gospel.